Wageni wamepata taharuki. Kwa sisi tunamuelewa toka mdogo, wala hatuna taharuki.
Mnamuelewa nani?
Huyu bwana alikwenda kufanya mashtaka.
Ah, huyo alioenda kufufua haya mambo yote.
Ni kwa wageni watakuwa, kwa watu wageni watapata taharuki. Sisi hata hatuna taharuki naye. Kwa sababu tunamjua toka mdogo, tunamjua shughuli zake.
Ni mtu wa aina gani mpaka unasema unamjua vizuri?
Ni mtu naye, kwa sababu kitu gani? Ni mtu anapenda ukorofi ukorofi. Sasa sisi hatuwezi kuwa wakorofi. Tutamueleza taratibu zilivyo. Kwanza sio mwanachama wa Yanga, sio mwanachama, hana kadi yoyote wanachama.
Sio mwanachama kumbe. Anapata wapi sasa hii nguvu ya kushtaki Young Africans?
Basi ndio ajabu mahakama, labda kadi ya zamani ndio kaenda na kadi ya zamani, na ina maana hakimu, hata mimi nitaka kwenda kushtaki hata kushtaki, lakini mpaka ujue nini kiini chake.
Ndio anayotafuta. Ndio.
Lakini hata hivyo sisi tumeona haya mambo madogo, ila kwa sababu watu wataingia taharuki, ndio maana umeona wameitisha mkutano wa watu wengi.
Kwa hiyo kumbe hili jambo ambalo linaendelea nyinyi mnalielewa vizuri, na pengine mpaka hatua sasa hivi iliyofikia, tumeona kauli ya mahakama wanasema inawataka viongozi wa Young Africans ikiwemo na rais wake kujitoa katika nafasi zao. Unahisi pengine labda ni hatua gani Young Africans iliyofikia?
Kwanza hayo maneno ya kitoto, ya kitoto, wala ya kitoto, maneno ya kitoto hayo.
Ukitoto hayawatishi kabisa. Kwa nini?
Kwa sababu unakwenda kuwashtaki watu wewe sio mwanachama, huna kadi ya aina yoyote ya kusema mimi ni mwanachama nimshtaki Heris kazungumzi kadha kadha, mdhamini kazungumzi kadha kadha, alafu nakwenda kushtaki. Ni vichekesho.
Kumbe ana nguvu yoyote, hajulikani nani ya Yanga, mumjui nyinyi
Hivi sasa tumjui kwa sababu tunajuana sio kwa kuvaa jezi, tunajuana kuwa na kadi na kulipia kadi,
kuichangia timu yako.
kuichangia timu yako. Lakini sasa ukiona mtu anakwenda huko, mara nyingine unamwacha tu, anasema mwisho wake nini? Si umeona? Lakini hana, sio mwanachama, ukaenda mahakamani kuzungumza ni uongo. Sasa sisi vitu kama hivyo tulishavizoea.
Ndio.
Kama vile nilivyokuambia, usifikirie katika mazuri mabaya hayapo.
Ndio.
Kwa mfano nataka rais wetu Mama Samia Suluhu, mheshimiwa kaja kafanya nchi imetulia, lakini hawa waliowasaidia walikuwa na matatizo ya kuwatoa sehemu waliokuwepo, wanamjibu vibaya, wanasema wanamsema vibaya.
Ndio.
Sasa ni mambo ya kawaida, mwanadamu hawezi kuwa perfect kamili.
Akamiliki vyote.
Kwa hiyo sisi tunajua alivyo, tunamfahamu, tunamjua, tulikuwa naye klabuni zamani. Sasa sio
Kipindi hicho ni mwanachama.
kipindi hicho mwanachama, sasa sio mwanachama. Kwa hiyo tunamjua kama mtu wa kawaida tu.
Kauli ya kwanza babu alisema hapa, babangu amesema kwamba kwenye msafara wa mamba kenge hawakosi. Amemjumlisha Kagoma ambaye ndio tuseme si ndio kenge uliomaanisha hapa. Pengine labda hii shutuma ambayo imetokea na imehusisha wazee wa Yanga waenda kumshtaki. Hii haijawachafua.
Yeye sio mzee, sio mzee.
Yes, mzee.
Hao wote waliokwenda sio wazee, sio, hayuko katika uzee.
Umeona hiyo level ya uzee wa Yanga.
Hawana. Afikii hata miaka 50 hajafika. Kwa hiyo hajawa level ya Yanga, hata miaka 60 hajafika.
Kwa nyinyi kama wazee wa Yanga hamumtambui kama yeye ni mzee.
Sasa tumjue.
Baba anakataa
Wazee wako 32 na mkuu wao yuko Msume, Mohamed Msume ndio mkuu wao.
ndani ya Yanga. Sume.
Sasa yeye katoka wapi? Labda wewe
Unakataa baba?
Kweli kabisa, sisi tunamkataa, hajafikia mzee, hajafikia uzee, yeye bado kijana, bado mtoto kwanza.
Sio mzee kabisa.
Tunamjua yeye mtu wa maokoto, yeye anakwenda mahakamani kutaka apate maokoto, apate maisha, lakini katika uzee hajafikia.
Inatumika hajafikia.
Si hatumtambui kabisa.
Maokoto kivipi? Umeniacha hapo.
Maokoto, mtu wa kutakataka pesa, anakwenda mahakamani ili apate pesa, wamwite ili apate pesa.
Lakini hii tetu ambayo imesambaa sasa mitandaoni, wazee wa Yanga, yani kama imewabeba wote nyinyi.
Yaani katupakazia ile mbaya yenyewe. Sisi tumekwenda Ikulili, tumekwenda kuzindua tamasha yetu nchi nani, mambo yetu ya nchi. Tumekwenda na basi, tumepewa basi zima wazee, tuko watu 30 tumepewa, tumekwenda Mkuranga, tumefarijika, watu wanakimbia njiani kuishabikia Yanga.
Ndio. Wazee dei mkapewa.
Sasa yeye anakuja anampakazia wazee.
Hatupo naye pamoja.
Nini kifanyike sasa, nyinyi kama wazee wenyewe, nyinyi ambao kama klabu yenu mnaijua toka ilipo kule mwanzo mpaka sasa hivi?
Sisi hatumtambui na watu wasimfuate kama hivyo. Yeye kama mzee Magoma, yeye kapakazia yeye kutaka hayo maokoto apate wamwendee viongozi wamwite wampe hela, lakini hana alichofanya kizuri.
Ndio. Nimesikia kauli yake ameizungumza katika vyombo mbalimbali ya kwamba yeye mwenyewe hana taarifa kama ameenda kushtaki klabu yake Young Africans, hajui kabisa.
Kwanza wewe jana leo alikuwa namuuliza Maulidi wa Kitenge, kamuuliza wewe umekwenda kuwashtaki nani? Yeye akasema kenda sio yeye akuwashtaki nani viongozi wa Yanga, kawashtaki Mshindo Msoro pamoja na nani na wengine. Sasa unamshangaa tu waeleweki. Kama kaenda kuwashtaki wale, sasa unadai vipi na mahakama ikuachie klabu uje uongoze? Unamshangaa wewe unaongoza kitu gani? Wewe mwenyewe unaitwa uongozi, sasa unakuja kuwaongoza nao. Kwa hiyo sisi bwana wanachama, mimi nasema wanachama wa Yanga watulizane, na kile wanachopata wanyamaze, waangalie nini viongozi watafanya, na sisi hata tuna wasiwasi na jambo ni wala kichwani sisi hatugongi, hata ituumiza hata kidogo.
Mtakubali? Aliumiza. Nasikia vijana wanasema Yanga bila injinia bwana itakuwa Yanga gani?
Wacha hivyo, tulimchagua kidhati. Kwanza injinia ana mambo matatu: anapenda watu, anapenda kusikiliza watu na anapenda ushauri,
Anasikiliza
anasikiliza. Alafu sisi tumepata bahati, mdhamini wetu anapenda kusikiliza watu, GSM anapenda kusikiliza watu, anapenda kueleweshwa, anapenda akusikie unampa mwongozo gani katika udhamini wake.
GSM.
Kuna raha kweli Yanga, tustarehe tu.
Asiwaharibie mambo.
Asante.
Haya bwana, shukrani sana. Asante baba.